Ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Morning Light ambacho kinakuja kwenu kila siku asubuhi kutoka Gilgal. Naomba nitumie nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina takatifu la Yesu wa Nazareti. Naomba tufungue pamoja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 15 mpaka mstari wa 21. Biblia inasema, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vyema. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Jambo nataka kuzungumzia katika asubuhi ya leo, nataka kuzungumzia ujumbe unaosema unayoyapitia yasikuzuie kuona unayoyaendea. Unayoyapitia yasikuzuie kuona unayoyaendea. Siku zote kwenye maisha kuna wakati uliopita, kuna wakati uliopo na wakati ujao. Yaliyopita, watu wasiokuwa wanaona wanakokwenda yanawaathiri. Ndio maana kuna nyakati niwahi kuhubiri nikisema, usiishi jana siku ya leo, au usiishi leo ndani ya jana. Kuna watu wameshindwa kwenda mbele kwa sababu nyakati zote macho yao yako kwenye yaliyowahi kuwapata, yameweka alama isiyoondoka kwenye maisha yao, na wanazungukia hapo na wanaishi, hawaendelei mbele wala hawapigi hatua, kwa sababu wao siku zote wanaishi jana. Maumivu ya jana yanawatesa, kama walivyokuwa kina Petro siku ile, kina Simoni Petro siku ile Yesu anawaambia wavue samaki, wanamwambia jana tulikosa. Kwa kuna watu wanaishi ya jana ilitokea hivi, jana ilikuwa hivi. Mtu mmoja Yesu alimwambia jitwike godoro, sorry, alimwambia wataka kuwa mzima. Yesu akimuuliza unataka kuwa mzima, akimaanisha niko hapa, mimi ndio uzima na mimi ndio naponya. Lakini jana imeshamwathiri. Majibu yake akawa, sina mtu wa kunitia birikani, nimekuwa nikijitahidi sana lakini nashindikana, sina mtu. Kwa anaongelea jana, mambo ya nyuma yaliyoshindikana huko, ndiyo anamweleza Yesu, yanaathiri fikra yake ya sasa. Watu wa aina hiyo wapo, lakini kuna watu wengine pia hawasongi mbele kwa sababu fikra ya wanayoyapitia sasa leo inawala kiasi kwamba hawana uwezo wa kuona zaidi ya leo. Gideoni ilikuwa mojawapo. Mungu anamwambia Bwana yu pamoja na wewe shujaa.
Yeye anasema kama mimi ni shujaa na kama huyo Mungu yupo, mbona haya yanatupata? Kwa yeye yanayompata anayoyapitia yanamzuia kuona anayoyaendea. Haoni kwamba kuna zaidi ya anayoyaendea. Na hilo ndilo lilikuwa nafanya wa Misri, wana wa Israeli siku zote wanataka kurudi Misri. Wakishakutana na jaribu au ugumu wowote, uwe wa maji ya kunywa, uwe wa chakula, au uwe ugumu wowote wa safari, kwa sababu ilikuwa ni safari ya jangwa, siku zote walikuwa wakisema bora kurudi Misri, kwa sababu walikuwa naweza kuathiriwa na wanayokutana nayo. Kinachotokea wakati wakiwa katika safari muda huo kilikuwa kinafuta kabisa maono ya wanakokwenda. Na watu ambao matukio wanayopitia yanafuta maono ni wengi mno. Hata hivi ninavyohubiri, watu wajasiri tu peke yao ndo wanaoweza kuendelea kuona wanakokwenda bila kujalisha wanapita katikati ya moto wa namna gani au katikati ya vita vya namna gani na maumivu ya namna gani. Hawachoki, wanaendelea mbele kwa sababu hawana tabia ya kushikiliwa na wanayoyapitia yakawafutia maono ya wanakokwenda. Watu wanaoacha wokovu wakiwa wameokoka wanaacha kwa sababu walikuwa wamekosa kuona wanakokwenda. Hawaoni mbinguni kabisa. Ndio maana nasema haya ninayoyapitia bora kuacha wokovu, kwa sababu ukweli alikuwa ameokoka lakini haoni mbinguni. Angefanikiwa kuwa anaona mbinguni, hawezi kuacha wokovu hata kidogo. Hakuna mtu ataiacha imani hii ya Yesu akiwa anaona anakokwenda. Watu wote wanaoacha imani ya Yesu kwa sababu ya mambo yanayotokea ili wayatatue hayo nje ya Yesu, wanakuwa wamepoteza maono ya wanakokwenda. Hivyo ndivyo inavyotokea kwenye maono ya jambo lingine lolote. Ila kawaida wanaacha shule wengine. Shule sio mbinguni, lakini shule ina faida kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu ya mambo yametokea, wanaacha shule. Ni kwa sababu wanadhani kuacha shule kutatatua tatizo la leo, lakini hawaoni kwamba kunaletaje madhara ya kesho. Wanawacha kazi, ndoa na vitu vingine. Wanaacha kwa sababu watatue tatizo la leo bila kuwa wanaona tatizo la leo wakilitatua kwa njia hiyo ina athari gani kwenye kule walikokuwa wanakwenda, walikokuwa wanaelekea. Wanaoacha mipango na malengo yalikuwa ndani mwao, maono, au nitumie neno maono yalikuwa ndani mwao, wakakata tamaa kabisa, wakaacha tena kuendelea kufuatilia maono kwa sababu ya changamoto waliokutana nao katika kuyafuatilia, kuyatekeleza yale maono. Wanakata tamaa. Ni kwa sababu hiyo tu. Wengine amua wafe, wajiue. Alikuwa na maono, lakini kwa sababu kuna tukio limetokea anajiua. Ni kwa sababu amekosa kuona kule mbele alikokuwa anaelekea. Tukio limemzuia kuona anakokwenda. Kuna wanafunzi wa Yesu walikuwa naenda Emau kwa sababu wamekosa maono ya huduma. Walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Kitendo cha kuwa mwanafunzi wa Yesu ni mfuasi wa Yesu, na mbele kuna jukumu kubwa la kuleta ulimwengu kwa Yesu. Lakini matukio yaliyotokea yakafanya Futa kila kitu juu ya maono na wanafunzi na mafundisho yote waliowahi kufundishwa na Yesu kwamba wao ni kina nani na kwa nini amewaita, kwa nini amewafanya wafuasi wake. Walisahau kila kitu katika maneno hayo, na mambo yote aliyowahi kufundisha kwa habari zake yakafutika kwa tukio moja la Yesu kusulubiwa na kuuawa. Wakaamua rudi kijijini kwao Emau, lakini Yesu akakutana nao akitembea pamoja nao. Wanamwambia, wewe ni mgeni kwenye huu mji wa Yerusalemu mpaka hujui yaliyotukia. Maana yake yaliyotukia au yanayotukia, matukio yanayotupata, yanayotokea kwenye maisha yetu yanatuondolea wakati mwingine kuona tunakokwenda. Yusufu hakuwa hivyo. Yusufu alikuwa kuna kitu anaona ambacho ndicho hatima ya maisha yake. Kwanza aliona uaminifu wa Mungu wake. Pili, aliona picha ya ndoto yake. Bahati nzuri, wakati anaiota alikuwa mdogo, hajui kutafsiri ndoto. Wale wale ndo wakamtafsiria, wasiompenda na wasioifurahia ndoto wakamsaidia kutafsiri. Kwa hiyo akaelewa kwa tafsiri walizotoa wenyewe, walikuwa hawapendi ile ndoto, wakamtolea tafsiri, wanasema unadhani wewe tutakutumikia, tutakuinamia wewe, sisi sote tutakuinamia. Oh, akaelewa kumbe ndoto hii tafsiri yake ni kwamba kuna siku nitakuwa mtawala. Basi akaishika. Matukio magumu yakaanza kutokea, hakuna hata moja liliwahi kumwondolea kabisa maono hayo ya kule anakokwenda na kile anachokitarajia. Kwa hiyo hakujishughulisha kabisa na matukio, hakukaa akilia kwa sababu ya matukio, hakuhifadhi machungu ya moyoni kwa sababu ya matukio, hakuhifadhi visasi moyoni kwa sababu ya matukio, hakukata tamaa kwa sababu ya matukio. Yeye alikuwa ameshafiwa mama yake. Hakuhifadhi matukio kwamba labda wananifanyia hivi kwa sababu mimi sina mama. Hiyo haikumtesa kwa sababu hakuwa mtu wa kuhifadhi matukio. Matukio hayakuwahi kuwa na uzito kabisa kwenye maisha yake kama thamani ya kule anakokwenda na kile anachokiendea. Kile anachokiendea siku zote kilibaki kina maana kwenye maisha yake, na siku zote kilibaki kinamwongoza na kinaamua tabia yake na namna gani akae na akabili matukio kwa sababu ya kukiona kile anachokiendea. Watu wengi wameshindwa kwa sababu hawaoni wanachokiendea. Siku zote hawana picha wanachokiendea. Ndio maana wanakata tamaa kwa vitu vingi na wanashindwa kwa mambo mengi na wanarudi nyuma kwa mambo mengi kwa sababu hawana wanaacha mipango na malengo mengi na makusudio mengi, wanaacha mahali walikuwa wamesimama kwa sababu moja tu ya kutokuweza kuona alichokuwa anakiendea kwa sababu ya matukio ya wakati huu. Matukio ya wakati huu yanawazuia kuona. Yusufu hakuwa hivyo. Ndugu zake wakaja wakamsemesha, wakamwambia, usitulipie kisasi, usitulipize kisasi, baba yako ameelekeza. Huku anadanganya, ni hofu zao tu, hofu zao, kwa sababu wanajua alishatenda mabaya, wana hofu kwamba huyu atalipa kisasi na hivi baba amekufa. Wakaja wakabembeleza mpaka wakamwinamia. Yusufu akasema, kwani mimi ni badala ya Mungu? Kuna vitu vikitokea mimi namwachiaga Mungu, huwa namwachia Mungu. Mimi nasimamia ninakokwenda, nasimamia kwenye kusudi ambalo nimejielekeza kwalo. Haya matukio hayanivurugi hata kidogo, wala hayanipi shida hata kidogo. Mambo yakinipata magumu, mkinifanyia mnaonifanyia, fanyeni tu. Mimi namwangalia Mungu na kumwacha Mungu ashughulike na haya ya kwenu. Haya mnayoyafanya, namwambia Mungu shughulika na hawa, mimi naendelea ninakokwenda.
Najua ninachokiendea ni kikubwa kuliko hizi vurugu wanazofanya hawa. Mungu, shughulika na vurugu zao. Mimi najua ninachokiendea na siwezi kuacha ninachokiendea kwa kujihangaisha na vurugu za hawa. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo, hiyo ndiyo siri ambayo inampa mtu kushinda na kutimiza maono, ni kwa sababu matukio anayoyapitia hayamzuii kabisa kuona anayoyaendea. Mungu akusaidie kwa mtu wa namna hiyo. So najua kuna watu wamezungukia hapo hapo kwenye matukio na hawezi kufanikiwa wasipoacha matukio, wakaanza safari ya kwenda huko wanakokwenda kwenye maisha na hicho wanachokiendea kwenye maisha yao. Ubarikiwe na Bwana. Baba wa neema yote, naomba nikutukuze na nikubariki kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo imekupendeza kusema nasi jambo la kututia moyo, lakini jambo la kutupa maamuzi sahihi. Ni maamuzi kama hayo ndio aliyomfanya Musa akaacha kuitwa mwana wa binti Farao na akaacha anasa zote za ikulu ya Misri, akaenda kuteseka pamoja na watumwa wenzake. Na hata hivyo, hata wao walipomkataa, hilo hakuliangalia. Alienda jangwani, mahali ambapo hatimaye alikutana na wewe, maana alikuwa anaona kilichomo moyoni mwake, mzigo wa moyo wake ni kuwakomboa. Kwa hiyo alienda mahali ambapo alikutana na wewe na ukampa njia sahihi ya kwenda kuwakomboa. Baba, naomba niseme asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Kuna mahali tunakwenda na kila mmoja najua mahali anakokwenda, na msaidie kupaona hapo bila kuzingatia yanayompata yanatamani kumkosesha hayo kwa kiwango gani. Baba, utukuzwe kwa sababu umetusaidia na utatuongoza na kutushika mkono, katika jina la Yesu, amen.